Ukatoa mbili tatu.
Na bwana Zembwela.
Eh. Ali nani?
ALLY DIZZO
15. Kana kuona. Hapo sasa unakuwa unayumba kwenye pikipiki mpaka uipate.
Mwanetu ALLY DIZZO.
Jamani, Doto ujue Doto yeye ndio anacheza.
Oya, mambo ni vipi? Mambo ni aje, mtazamaji wa VIP Media? Mimi ni Mwalimu Masingisa na leo nipo na ALLY DIZZO, mshindi namba 2 wa tuzo za Mkombozi Furniture. Sanaa inalipa, inalipa kwa mtindo gani? Mwenetu hapa ana kibunda kizuri kabisa, kipo katika mifuko yake. Mwanangu, mambo vipi?
Ah, fresh inakuaje?
Kama kawaida. Kwanza watu wanataka kufahamu wewe ni nani?
Kwa majina naitwa ALLY DIZZO Doris. Instagram, Facebook, TikTok utanipata kwa majina hayo.
Jana tulikuwa tunafuatilia zoezi lile pale Mkombozi Furniture, tuliona umekuwa mshindi namba 2, umekabidhiwa kitita cha shilingi milioni 1.5. Tunapenda kufahamu zoezi zima lilikuwaje?
Zoezi ni zoezi ambalo lilichukua muda kidogo, sababu ni zoezi ambalo limepelekea mpaka mwezi mzima mpaka kutamatika. Kwa maana ni zoezi ambalo lilianza nyuma kidogo mpaka siku ya jana ndo imefikia hitimisho, amepatikana mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Wewe taarifa ya shindano hili ulilipata wapi? Au ndo kama mambo ya connection tunavyofahamu hapa Bongo?
Hapana, ni jambo ambalo liliwekwa public, ni jambo ambalo lilitangazwa na pia taarifa zikasambaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliwekwa wazi, ila sio connection kama mambo ya ujanja ujanja, hapana.
Okay, jambo lilitangazwa, taarifa rasmi wewe ulipata kwa nani? Na baada ya kupata taarifa hii ukasema yes, mimi nataka kuwa mshiriki au nataka kuwa mshindani?
Kwanza kabisa namshukuru ndugu yangu anaitwa Leonardo. Leonardo ndo mtu ambaye alokuwa mtu wa kwanza kunifanya mimi nikaipata hii taarifa, na yeye ndo amenipa muongozo kwamba hili na nini shindano linatakiwa kufanyika, na akanitumia zile process zote ambazo za uanzaji wa kushiriki. Baada ya kupata hiyo taarifa, basi nikaanza moja kwa moja maandalizi.
Hujawahi kufikiria kwamba inaweza ikawa ni ujanja ujanja tu kwamba zoezi likawa linaenda hivi ili mtangaze biashara ya mtu na nyinyi msinufaike kwa chochote?
Kwanza kabisa wasiwasi huwa ndo akili, lakini upande wangu mimi sikuwaza hayo zaidi tu niliona mimi nifanye, alafu matokeo hapo mbele ndo yatatoa majibu.
Na baada ya kufanya sasa, kwa sababu mmefanya, mmetuma clip, ulikuwa unaamini kabisa hii clip yangu inaweza kuibuka kidedea?
Siku zote mshindani ni yule anayekiamini kile anachokifanya. Mimi kwa nafasi yangu na ule wingi niliamini kwamba kuna nafasi fulani nitapiga hatua, na kweli Mwenyezi Mungu alisaidia. Ile klipu ya kwanza ikawa ni klipu bora miongoni mwa klipu za watu 60, tukapatikana watu 12 wa kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, watu wengi washiriki wametoka Dar es Salaam na wewe umetoka nje ya Dar es Salaam. Ushindani wa sanaa huko mkoani upo vipi?
Ushindani ni mkubwa, ila ushindani umekuja kuwa mkubwa zaidi kwenye hii Mkombozi Office Furniture fursa, kwa sababu mimi kama mimi ndo miongoni mwa watu wachache ambao wametoka sehemu tofauti, ukiacha hawa ambao tunashiriki nao ambao ni wengi sana wametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimetoka Morogoro, waliokuwa wengi ambao tulikuwa tunashiriki kwenye shindano ni watu kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa, hasa ukizingatia pale wengi pia wapo katika Cheka Tu. Kwa hiyo shindano lilikuwa ni zito kidogo.
Kuna mshiriki mwingine kutoka Morogoro alikuwepo au wewe ndio umewasilisha mkoa?
Kwa Morogoro ni mimi tu, aidha ni na mikoa mingine isiyokuwa Morogoro.
Umekabidhiwa kitita cha milioni 1.5. Una lipi la kumwambia Mkombozi?
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru sana, kwa sababu wapo wenye uwezo lakini hawakuwaza hilo. Wapo wenye kuweza kufanya hivyo lakini hiyo idea hawana, na pia alikuwa na uwezo wa kufanya kitu tofauti na hicho, kwa sababu mwenye pesa anaweza kufanya chochote. Kwa target yake alikuwa na uwezo hata wa kumuita msanii mkubwa, aidha awe wa singeli, aidha awe wa bongo flava, aidha awe wa hip hop au amapiano. Akafanya, akamwambia bana, naomba unitangazie biashara yangu kwa njia ya nyimbo. Akampa kiasi ambacho ametupa sisi au nusu yake, Akafanya lile tangazo na mambo yakawa yameisha, ila akaona hapana, na naweza kufanya tena kwa upcoming comedian, akafanya, ndo hicho kimetokea.
Mara kwanza ulijigundua una kipaji cha uchekeshaji ni lini na ilikuwaje mpaka kusema mi bana kuchekesha naweza na naweza kuchekesha kwa staili hii, ilikuwaje?
Miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa nakiona kigumu sana ni kuchekesha, kwa sababu kitu kumchekesha mtu ambaye hujui yuko anawaza kitu gani ni jambo ambalo kidogo linakuchukua nani wakati mgumu sana. Lakini baadaye, baada ya kukaa na kufuatilia sana comedy yenyewe, stand up comedy, hizi clip, nikaja kuona kumbe na uwezo wa kufanya na vitu vikaonekana. Basi baada ya kugundua naweza, nikaanza process za kuanza ili nionekane kwamba ninaweza.
Ulivyoanza kufanya, mapokezi yalikuwaje kwa watu wanaokuzunguka?
Siku zote kwenye jamii kuna anayekukubali na kuna anayekukataa. Wapo walionikubali na wapo walionikataa.
Ulipokuwa unaonyeshwa zile dalili za kukataliwa, wewe kwenye akili yako au moyo wako ulikuwa unazungumza vitu gani?
Kwanza kabisa watu ambao walikuwa wananikataa au wananiambia mimi siwezi ni watu ambao nilikuwa nachukua nafasi kuwashukuru kwa sababu wao ndo wamenimotivate mpaka mimi kuwa hapa na aidha kuja kufanya vizuri zaidi. Especially manager wangu ni mtu ambaye alikuwa kila ninapojaribu kufanya anakwambia we bado. Lakini sasa mimi nilikuwa nina target ya kumuonyesha kwamba mimi naweza, na kumuonyesha hilo siku ya jana baada ya kukabidhiwa kitita nikamkabidhi yeye.
Hapo hapo kwenye kukabidhiwa kitita, mara nyingi tumekuwa na malalamiko kwamba washiriki wa haya mashindano huwa wanashinda alafu hawapewi viasi vyao ambavyo wanaahidiwa. Wanapiga picha tu kwamba wanakabidhiwa kiasi fulani alafu pesa hawapewi. Vipi kwa Mkombozi Furniture, amewapa kiasi chenu kamili au ni ahadi tu na kupiga picha na pesa alafu mkazirudisha?
Hapana, kwa sababu kama umefuatilia vizuri walikuwepo pale kina Doto Magari, bwana Zembwela. Zile pesa zimetoka cash na kila mtu amekabidhiwa cha kwake, na sio sisi tu, hata wale sita bora nao wamekabidhiwa kwa ajili kama kuwaunga mkono kwa kitendo cha kushiriki. Kwa hiyo ni pesa ambayo imekabidhiwa na katika ujanja ujanja, sio kwa Mkombozi Office Furniture, kwa sababu pia Mkombozi Office Furniture ni watu wa dini sana, hata ukiangalia.
Ukiangalia clip ulizotengeneza na kiasi ulichopewa, vipi gharama yake zinafanana? Umepata hasara au umepata faida?
Kwa mazingira ambayo nimefanya naweza kusema sijapoteza, kwa sababu kuonekana tu kuwa mshindi wa pili, hiyo pia ni faida. Hata kama ungepata kidogo zaidi ya hapa, ni kitu ambacho pia ni bora, kwa sababu huenda ndo imeamsha fursa nyingine ambayo mimi huenda sijui.
Una lipi la kuambia watu ambao wamefanikisha wewe kuwepo hapo? Nazungumzia wale ambao wamekupigia kula na wale ambao wamekusapoti kwa namna moja au nyingine.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha mpaka mimi kuwepo. Wengine walikuwa wananitia moyo, wengine wamepiga kula ambao hawapo mazingira yangu, wamenipigia kula. Kwa hiyo ninachowaomba wasichoke kunisapoti na pia waendelee tu na moyo huo.
Malengo ni yapi sasa kwa sasa?
Kwa sasa ninachotaka kuahidi mashabiki zangu na watu wanaonizunguka ni kuendelea kufanya kazi zilizokuwa nzuri zaidi na kuwafanya wao wafurahi, kwa sababu wao ndo kila kitu kwao.
Na mtazamaji wa VIP Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Huyu bana aliojielezea sana hapa ni ALLY DIZZO, mshindi namba 2 wa Mkombozi Furniture. Inaitwa Mkombozi Furniture nini?
Mkombozi Office Furniture.
Mkombozi Office Furniture. Aliandaa zoezi lake la watu wachekeshaji wanaweza kuchekesha vizuri, lakini akatoa na zawadi nono. Unajua kwa Mtanzania kupata shilingi milioni 3, milioni 1.5 kwa kijana wa Kitanzania ni pesa nyingi sana. Hii ni VIP Media, usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu. Asante.